Dakika chache baada ya game ya Simba na Yanga kuisha na Yanga kuondoka na ushindi wa bao 1-0 katika mechi ya watani wa jadi ya Simba na Yanga, na tunajua kwamba vuguvugu na pressure ilikuwa kubwa sana kwa mashabiki mtaani mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Na kwenye mitandao ya kijamii ni watu wawili ambao walikuwa wanaongelewa sana. Wa kwanza ni Haji Manara, msemaji wa klabu ya Simba, lakini kwa upande wa Yanga ni mshabiki mkubwa ambaye kwa sasa hivi ni maarufu sana katika mitandao ya kijamii, Mzee Mpili. Sasa baada ya game kuisha na Simba kufungwa bao 1-0, wengi wamekuwa wakipitia peji ya Haji Manara na kujua ni kitu gani ambacho amekiandika baada ya kupoteza kwa watani wao Yanga. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram amemposti Mzee Mpili na ameandika kwamba alhamdulillah, tumefungwa na timu iliyocheza kimbinu vema zaidi yetu na bahati kubwa kwao. Hatukuwa Simba first half but hiyo ndiyo football. Hongereni sana Topolo. Na mwishoni akamalizia na kauli yake ambayo anaipenda sana. Sasa Mzee Mpili siku tatu kabla ya game ya Simba na Yanga alikwenda katika jengo la Yanga na aliongea machache kuhusiana na gemu hiyo, na wengi wametumia sana video hiyo leo. Na ukiingia katika mitandao ya kijamii iwe Instagram, Snapchat, Twitter ama WhatsApp, kuna picha nyingi sana za Mzee Mpili.
Ijumaa hapa.
Mzee Mpili, mechi unaionaje?
Mimi sikwambia sisi tunapiga miaka shatishiwa
Eh?
Manyuklia sasa yafanye kazi.
tunapiga sisi hao.
Manyuklia yako tayari?
Mzee Mpili, Mzee Mpili kiburi unakitoa wapi Mzee Mpili?
Nifanya kazi na watu.
Cha kutaka kuamini kwamba wale wanakufa.
Na watu huyu mtu aliyompiga sasa hivi aliongea na hali tu si mtu wa kawaida. Mimi na watu, sikwambii mimi na watu.
Kwa nyuklia ipo.
Hiyo ukifanya makosa bwana unaweza kupata balaa. Mimi kuna jamaa yangu mmoja pale katika kikao juu kule kwenda mfupi ule kufanya kazi na mipangilio yao mizuri kufuatana hali halisi. Tunaomba dua kwa Mwenyezi Mungu waendelee vizuri na Mungu awape imani nzuri kutokana na faraja ya Yanga, kwa sababu Yanga sasa hivi tunataka tufanye ubadiliko mkubwa hata wa wachezaji, tuongeze nguvu wachezaji waliokuwa na kima cha juu wapate kuinua Yanga, tusonge mbele, kwa sababu mwaka unaokuja inabidi sisi tutabidi tucheze mechi za kimataifa. Kama tukicheza mechi za kimataifa inabidi tupate wachezaji waliokuwa wazuri walivyo. Kama kuna nguvu mmoja wapo mzuri ya kusajili wachezaji majembe mengine mazuri, basi wayasajili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu awape nguvu. GSM walifanya hilo jambo vizuri, na tusikilizane vizuri, tuwe pamoja, tuiendeshe Yanga.